Ni maradhi nitapona, au utanipa magongo nchecheme na mimi walau nipate nafuu. Pesa sina, mapenzi sina, nakutana na mashida ya kila aina, nafosi jina nipate heshima, mbona inakuwa ngumu yeah. Oh, maumivu ya kupata ambacho sina, maumivu ya au sina jina, maumivu ya tamani heshima, maumivu sipati salamu, maumivu ya mbona ngumu, maumivu ya kuvumilia siwezi, maumivu ya
Napambana sana kwenye maisha yangu. Lengo si kushindana na rafiki zangu wanaonizunguka. Natoka kwenye familia ya kimaskini ambayo ikipata mlo mmoja basi ni furaha kama tumeokota dhahabu. Ila tunayafurahia maisha yetu, japo kuna wakati huwa tunapatwa na majeraha moyoni mwetu ambayo husababisha maumivu makali sana. Ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunapambana kila tunapoliona jua la saa 12 asubuhi. Kwenye maisha yangu, furaha yangu kubwa ni kuliona tabasamu la mama yangu na mdogo wangu Rehema. Japo mama yangu kila wakati hunionyesha tabasamu feki usoni mwake. Wakati mwingi huwa ananiambia maneno ambayo yanaumiza moyo wangu. Utasikia, mwanangu, ipo siku utanipa furaha ambayo wanadamu wameamua kuipoteza kwangu. Sikuwahi kujua nini maana msemo huu. Sijui ni nani aliyemuumiza mama yangu. Sijui ni nani aliyempiga matukio mazito mama yangu. Kila siku nazidi kumwomba Mungu azidi kutupa uzima wenye afya tele, ili uongo usiishi kwenye ukweli. Kwani kila lenye mwanzo huwa likosi mwisho. Na sio kila maumivu yanayotupata basi yanaashiria kutuumiza. Mengine yapo kwa ajili ya kutujenga kwa maisha ya baadaye.
Kwa hiyo wewe lile begi pale ndo limefika, si ndio?
Ndio limefika, kwani pale si nyumbani kwetu au?
Kwa hiyo pale ndo nyumbani siku hizi, pale ndo nyumbani.
Una mikono unaweza kwenda kulitoa.
Eh. Ndio adabu mnazofundishwa huko shuleni kwenu siku hizi, si ndio?
Unamwambia nani?
Wewe nitakubutua wewe. Wewe nitakuja nikubutue wewe.
Kenny, haipiti siku mwanangu bila kugombana na mdogo wako. Kwani unajisikiaje? Hauoni kama sasa hivi unaenda ukubwani mwanangu? Sio vizuri hivyo.
Mama, mama gauli.
Ilo.
Mbona sasa mama?
Eh, ngo kama mweu. Hivi unavyomfanya hivyo kakako, unafikiri akianza kukubutua mimi nitakutetea? Ndio kwanza nitaingia ndani, nitafunga mlango wangu naenda kulala na ujinga wako. Ovyo. Eh.
Na hatujamalizana.
Ujue kuna kitu ambacho kinanishangaza kutoka kwa Sara. Yaani kutokana na hadhi ya familia yake na hadhi yake mwenyewe. Sio ya kuishi uswahilini kabisa. Yaani nakushauri bora tu uame.
Bora ongee shuga yangu. Maana nikiongea mimi huwa hapendi kabisa kunijibu. Sijui kwa nini.
Najua kila ambacho nyinyi mnakitamani. Najua mnatamani ningekaa kwenye apartment nzuri na ya kisasa. Lakini sikilizeni niwaambieni kitu. Mimi huwa nasikiliza sana akili yangu na moyo wangu. Na ile sauti inayotoka ndani yangu.
Sara, unajua nini nimegundua kutoka kwako?
Unafuata sana moyo wako. Ila angalia thamani ya familia yako na hadhi ya familia yako. Familia yako ije kujua eti mwanetu Sara anaishi Uswahilini. Achilia mbali familia yako, kakako aje kujua. Eti aje kujua mdogo wangu anaishi Uswahilini. Itatokeaje hilo swala?
Malicious. Mimi ni mtu mzima na nina maamuzi yangu. Tena wakati mwingine maamuzi yangu huwa sipendi kabisa mtu akiyaingilia.
Sawa mama, tumekuelewa. Hakuna mtu yote anayekuingilia kwenye maamuzi yako. Mimi natamani tu siku ifike ili tuame tu kule, maana tumepachoka.
Tuondokeni.
Sara, ndio umekasirika?
Twendeni, bado mnakaa?
Baby mama, nataka nitoke na wewe leo mapema pale jua linapozama, twende tukakitazame kideo. Mapicha ya mkojani na tini wetu, ukicheka ukivunja mbavu utajua unaweka wapi mama. Babarakozuye mwisho majani ya rufe dabo keki kushabu makapi kapi mama. Heshima na upole wako mwaya ulinifanya nitoe barua kwenu, nia na mazumuni yangu mwaya, nilitaka nikuoe na hujawahi mikuniudhi mwaya, iweje leo unanidharau mala ye mala no, unakubali unakata misielewi mala ye mala no, unakubali unakata misielewi, iweje unanichanga misielewi sielewi, iweje unanichanga misielewi sielewi, sielewi. Naomba nipate raha nafasi nipate kutoka nawe kidogo mama, hakika wa kutoka naye sijamuona, nimeona leo bora nitoke nawe, nitajisikia Kigoma.
Ha! Wewe unakunipa mimi buku?
Nini sasa?
Hebu leta hiyo kwanza. Leta ile nyingine hapa.
Ah, nipe nyingine sasa.
Usiichukulie poa. Hebu nipe bwana wewe, dasi kuja kutengeneza magorofa wala kuja kuangalia magorofa.
Ah. Najua ila najua niache bwana.
Geuka bwana, kipenzi cha ugoko. Shewe yenyewe mbovu afu unaanza kujilingisha lingisha hapa.
Sina nyingine bwana.
Ovyo.
Utaifu wangu bwana.
Te mimi ukiniangalia ni wakunipa buku tena, siku nyingine ujiangalie.
Niachie buku. Ah, sasa basi niachie buku.
Na zingekuwa nyingine vile vile ningechukua.
Basi niachie buku.
Kenge unanichukulia poa eti buku.
Mpaka 2000.
Nani abaki na 2000 nabeba zote. Na ungekuwa na hela nyingine ningechukua.
Ah, mwanamke chenga kweli. Vino vyenyewe ana 3,000. Tajua mwenyewe.
Kwa nini unalia?
Keni babangu, ukimwona mkubwa anatokwa na machozi, basi ujue lipo liliopo ndani ya moyo wangu ni kubwa mno, ambalo linanishinda ustahimilivu.
Unamaanisha nini?
Ndio maana machozi yanatoka. Keni mwanangu, binadamu wabaya sana, tena wabaya sana.
Mama, sema basi, mbona unalia tu?
Mwanangu, kaa mbali na mtu yoyote yule ambaye unahisi kuwa baadaye atakuumiza sana.
Mama, maneno magumu sana unaniambia. Unamaanisha nini?
Mwanamke kiumbe kibaya sana, na mwanaume pia.
Na mwanaume nini mama?
Ni kiumbe kibaya sana. Mwisho wa ubaya ni aibu mwanangu.
Aibu?
Kaka, mama mbona analia? Kuna tatizo gani?
Ana matatizo kidogo ambayo yanamsibu.
Matatizo gani?
Rehema, hakuna kitu chochote unachokijua wewe zaidi ya kula na kwenda kucheza. Kama umekula, nenda akacheza.
Michezo kwangu sio lazima, ila nataka kujua kwa nini mama analia.
Rehema, unatakiwa kujua kuwa hata sheria nchi yetu inasema kwamba lazima umetimiza umri wa miaka 18 ndio uambiwe kila kitu.
Mimi sitaki kujua kama nimefikisha au sijafikisha, ila nataka kujua kwa nini mama analia.
Wewe Rehema leo unajitoa ufahamu eh? Wewe unajitoa akili leo, si ndio?
Mimi ndo nishakwambia nataka kujua kwa nini mama analia.
Haya, endelea kujua sasa. Wewe mtoto gani bwana? Asubuhi asubuhi tu tunatibuana.
Katika kijiji cha Mindu, wilaya ya Muheza, nimemuona mwana Hawa amebeba jumu akitoka shambani, kumuona nimepagawa. Nimfate nimweleze kwamba wendo unanifaa, ila mila sio sawa kwa Wabondei. Eti nimweleze babu, amweleze bibi, nampenda binti yule.
Wewe umeiona hiyo? Cheki hapo vizuri kabisa. Alright. Karimu. Hoya Karimu. Vipi mzee?
Usijifanye kama uelewi. Wewe unajua ni kiasi gani nampenda Sara. Na unajua ni kiasi gani moyo wangu haujiwezi kwake.
Subira ila mimi ndo siwezi, napatwa na hasira akamtuzu mapenzi.
Unalifahamu. Tuachane na hayo. Yule mbona mwepesi tu. Wewe acha tumcholee ramani. Mambo yote yatakaa sawa. Mambo yote yataisha.
Sawa, mimi nimekuelewa mshikaji wangu.
Haya.
Ansi, mimi nitafanya lolote kwa ajili yake. Sure, I'm telling you.
Inahitajika subira, ila mimi ndo siwezi, napatwa na hasira, akamtutu mapenzi.
Hey!
Huku bibi.
Huku bibi! Shoga zanguni. Yule bwana si nikaondoka naye.
Ndio.
Shoga yangu tumekubaliana tukifika kule ananigia 2000. Nashangaa kafika kule kanibinua, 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 kanigeuza kama tembele afu kanigea buku. Nikasema he, ishe ya Diamond au ya Kiba? Mia nipe buku.
We.
Nikasema kumbe huyu babu mimi hanijui, mtu mzima kileja, mtu mzima kisheti. Nikamtia roba hilo.
Yaani Mwajuma shoga yangu, kama nakuona ulivyovurugwa.
Mtoto shola ngia jogoo hilo fujo la mwana sengenge. 2000 alitoa na angekuwa na hela nyingine pia angenipa.
We, niambie.
Oh.
Wewe.
Hivi unanijua unanisikia? Hey.
Alafu show yenyewe vichochoroni sasa, bora ingekuwa gesi.
Si ndio hapo shoga yangu? Tena amenivuruga, nimevurugwa, tena nimevurugwa kama mara 50. Si alikuwa anijui, yani kama laiti angekuwa anajua angeuliza basi hata kwa jogoo au hata kitoto, hata serikali za mitaa Mwajuma na miwa kunipa 1000.
Sikiliza Mwajuma, nisikilize.
Si ndio hapo?
Mwajuma, shoga yake na Kidawa. Nikikuangalia kuanzia kwenye ule mpaka unyayo shoga yangu. Sio kutembea na lezoba.
Hey, na shanga.
Yaani hamfanani hata kidogo.
Sawa mama. Sawa, lakini yule bwana unayempenda, anayekupenda alafu umpende alikuwa anakufuatilia shoga yangu.
Bwana gani?
Sasa wakuniletea mimi bwana gani? Wewe unamjua.
Sasa useme.
Hey, mimi simjui.
Wewe ndio umefikisha habari au?
Hebu nipisheni.
Yupi?
Yule kivurugo yako mchafu mchafu.
Yule utokolo hapo bondeni.
Anamzungumzia yule Zogolo mwenyekiti wa kata Lumbeta. Na umaskini kuanzia hapa mpaka kwenye miguu, kimkuna mwenyewe alipo pale tukaunga.
Labda tumpe bichi au.
Kwani hujamiliki wewe sasa?
Nakupenda shoga yangu na wewe nini?
Hai, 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 hai. Maumivu ya hivi ni kweli Mungu unaniona, nikae mahala pengine nijitokeze, ninyoshe mikono yangu juu, umasikini maradhi nitapona, utanipa magongo nchecheme na mimi walau nipate nafuu. Pesa sina, mapenzi sina, nakutana na mashida ya kila aina, nafosi jina nipate heshima, mbona inakuwa ngumu yeah. Oh, maumivu ya kupata ambacho sina, maumivu ya au sina jina, maumivu ya natamani heshima, maumivu sipati salamu, maumivu ya mbona ngumu, maumivu ya kuvumilia siwezi, maumivu ya au labda ninywe sumu, maumivu nakosa wengine wanachukia kisa mimi sina hela, mimi bonge la kabwela, mimi.
Bala na utani wako wa mara kadhaa pia anakupenda sana. Namwomba Mungu yafike masaa, ipite ndoa izidi furaha, akibariki tutachokiza. Mimi nawe